Ninawaonya sana na ninawaonya vikali. Mambo waliyokwisha kuyafanya hayakubaliki na hatutakaa tukubali jambo hili lijirudie. Kama hawaoni kinachoendelea, naamini wanao ndugu zao ambao wana nafasi ya kusoma magazeti, wana nafasi ya kuangalia television, wana nafasi ya kusikiliza redio. Wawafikishie ujumbe, wakae chonjo, wakae chonjo. Huu ni wakati mbaya na mgumu kwao. Ninachojaribu kufikiria, sijui kama hawa wahalifu wanajua wanapambana na nani. Mimi nachojua kwa uhalifu huu wa kwenda kupeleka madhara kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapambana na serikali. Sasa serikali kupitia jeshi la polisi haijawahi kushindwa na mhalifu yoyote.